Kuna neno au maoni katika scholars wanaosema kwamba mtoto madamu umemkiri ni wako, hata kama ni nje ya ndoa kama alivyoeleza yeye, basi kunao kipengee cha kuweza kukurithi madamu umemkiri kuwa ni wako, umemkubali kuwa ni wako, hata kama ni bila ndoa.
Naam.
Neno hili limebatilishwa katika sheria. Al-Imam Shawkani katika Nailul Awtar, katika kueleza masala ya mirathu Ibn Zina, alieleza kwamba haya masala ni ijma. Ijma katika vitu viwili. Anasema ijma ya watu wanaotofautiana katika dini kurithiana. Hii haina khilaf baina ulama kabisa, ni ijma. Swala la pili ni masala ya Ibn Zina kurithi. Anasema hadha ijma'ul ulama. Kwa hiyo tukiambiwa ijma ni kwamba hizi kauli mbili tatu zilizokuja ni akwali ya watu binafsi, wala haina mazingatio. Naam, ina ihtiram kama wanazuoni, lakini imekhalifu hata ijma. Ikiwa tutashikilia kauli ya al-Imam Shawkani kwamba hii ni ijma, na kwa kuwa tu dalil taban.
Pengine swali hapo hapo, ijmaa ni lazima iwe wanazuoni wote wote wamekubali ndio kitu iitwe ijmaa.
Naam, la taban kuna jumhur na kuna ijma, ina maana haikutoka kauli ya mtu. Kwa nini ameeleza kuwa ni ijma? Kwa sababu anasema hizi zote mbili zimekuja kwenye nasi ya Mtume sarih. Kuna hadithi ya Mtume anasema la yarithu almuslimu kafiran wala yarithu alkafiru musliman. Hii ni hadithi sahihi. Hadithi ya pili Mtume sallam anasema katika hadithi ya Ibn Majah iliyopokewa na Tirmidhi, anasema kwamba ayyuma rajulin ahara hurratan au amatan falwaladu waladu zina la yarithu wala yurath. Hii hadith hatuikati kwa daraja ya kusema ni daraja ya juu katika sahihi, lakini hakuna nyingine iliyopinga hii wala hata kuwa kinyume na hii. Mtume anasema mtu yoyote atakayezini na mtumwa au mungwana, yani mwanamke wa kawaida, mtoto atakuwa ni wazinaa, harithi wala harithiwi. Kwa hiyo hizi tayari zimebatilisha akwali ya baadhi ya ulama ambayo ni qaulun bila dalilin sarih.